Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Jukwaa la KTN. Tuko kwenye sehemu yetu ya afya yako. Mtazamaji, natumai umeendelea kuvalia barakoa yako, manake madaktari hapo wanasema kuvalia barakoa kumesaidia sana kupunguza homa za hapa na pale, iwe ni kifua kikuu na magonjwa mengi ya kuambukizwana hususan kupitia kwenye hewa. Haya, Salim, nataka nirudi kwako. Awali kabla ya mapumziko tukiongea hapa na daktari, vile vile yeye ni Salim, alikuwa anaeleza jinsi kuvalia barakoa, na wewe mwenyewe pia ulitaja kumepunguza sana hizi mbinu, kunawa mikono, kuweka huu umbali kati ya watu kumechangia sana katika kupunguza magonjwa kama vile nimonia. Lakini utaona kwamba wengi walikuwa wanaona dalili hizi za nimonia, ukiangalia na zile za corona zinaanana sana kama vile mlivyozitaja awali. Sijui ilikuwaje wagonjwa wengi walisusia kuelekea mahospitalini. Hilo lilishuhudiwa, na kwa ujumla katika vita dhidi ya nimonia, hali hii ilichangiaje takwimu kwa ujumla na vita hivi?
Na ni kweli unavyosema, wakati mwanzo mwanzo ugonjwa wa korona ulipotokea kulikuwa na sitofahamu vile tunaweza kukumbana nao. Hata sisi wauguzi walikuwa hatuna uhakika ni vipi tunatakikana tupambane nao. Wagonjwa nao ambao ni watoto ambao wanakuja kwenye hospitali pia wengi walikuwa wamesusia, hawaji mahospitali pia kwa sababu walikuwa hawana uhakika ya tiba itakuwa namna gani, wakienda mahospitali wataambukizwa. Baadaye tulipoanza kupata utafiti katika nchi zingine na hapa pia hapa nchini Kenya, tukiweza kufahamu ugonjwa kwa namna gani, tulitoa mielekeo, sera na miongozo tofauti wauguzi kwanza, namna gani kwa mfano watafanya upasuaji hata kiwa kuna korona, namna gani wataweza kuwahudumia wajawazito hata kukiwa na korona, na pia tukaweza kutoa miongozo mingi ambayo tulifanya na tukaweza kuelezana na watu wetu wa kaunti ili waweze kutoa huduma inavyotakikana. Pia baadaye serikali iliweza kutoa mikakati na miongozo ambayo watu wanatakiwa wafanye, kwa mfano hayo ya kuweka barakoa wakiwa sehemu ambazo hasa kuna umma, wakienda sehemu ambazo kuna watu wengi zaidi, na mikakati mingi sana. Kwa hivyo tuliwezesha kwamba huduma za afya zitaweza kutolewa hata kukiwa na korona. Ni kweli kwamba siku za usoni huko mbeleni ilitutatiza hata magonjwa mengi ya watoto na mengine hayakuweza kuhudumiwa inavyotakikana. Lakini kwa sasa nasema ni kwamba kuna utafiti mwingi umefanywa, tunajua ni nini yanaweza kufanyika na tumeweza kujimudu kukiwa na korona, lakini bado tunatoa huduma. Kwa hivyo pia pneumonia, homa ya mapafu ni ugonjwa mmoja ambao kwa sasa tumeanza tena kuudhibiti. Tunajua tumefanya sehemu kubwa, lakini bado kuna ndefu ambayo inataka serikali, sisi na washirika wetu bado tuweze kuchangia, tuweze kufanya utafiti zaidi, tuweze kutoa huduma inavyotakikana, tuweze kuona ya kwamba huduma zinatolewa ni zile ambazo zinatakikana na ziko katika hali ya juu ya ubora zaidi, na pia ikiwezekana ni mambo gani tunaweza kufanya tofauti. Kama kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kwamba tubuni ili tuweze kupunguza maafa ya watoto.
Tubuni ili tuweze kupunguza maafa ya watoto. Daktari Masud, kuna uwezekano kwamba mtu ana pneumonia lakini hana corona, ama ana corona lakini hana pneumonia?
Sasa kitu kimoja alikuwa nataka na ufahamu ni kwamba pneumonia au homa ya mapafu yenyewe, kama daktari alivyotangulia kueleza mwanzo kabisa, ni ugonjwa ambao unasababishwa na viini tofauti tofauti. Hivi viini au vijidudu tofauti tofauti inaweza kuwa ni bakteria, virusi na hata viini tunaviita vijidudu tunaita fungus na pia TB.
Naam.
So ugonjwa wote ambao utaathiri mapafu especially zile vibofu ambazo zinapatikana katika mapafu ambazo zinatumika katika ubadilishaji wa gesi, kuingiza gesi safi kwenye damu na kutoa gesi mbovu ndio itoke nje. Ugonjwa wote ambao unasababishwa na vidudu, si ugonjwa wa kansa, si ugonjwa kama pumu, si ugonjwa magonjwa hayo tuzungumzie magonjwa hayo.
Tunazungumzia magonjwa ambayo yanasababishwa na vijidudu, infection. So vijidudu yoyote ambayo atafika katika sehemu hii ya mapafu isababishe athari au maafa katika hii sehemu yote, inajumlishwa kusababisha pneumonia au homa ya mapafu. Na ukikumbuka corona nayo pia ni mojawapo katika virusi ambazo zinafanya maafa kama hayo. So corona na pneumonia si kitu tofauti, ni kitu kimoja, lakini msamiati wa corona ni msamiati ambayo unajumuisha maradhi mengine pamoja na corona. Lakini corona sasa ni msamiati ambao ni tofauti au ni msamiati specific pneumonia ambao ni tofauti ili kuweza kutofautisha na pneumonia nyingine mbalimbali, kwa sababu hata kifua kikuu bado ni pneumonia, hata corona bado ni pneumonia, na kuna pneumonia nyingine kadha wa kadha.
Kwa hivyo kiini cha hiyo pneumonia ndio sasa tofauti yake.
Kabisa kabisa, kiini ya hiyo pneumonia ndio tofauti. Lakini ukumbuke sasa hivi vijidudu vote ambao vinasababisha pneumonia pia zinasababisha maradhi mengine ambayo sio pneumonia. Kwa mfano inasababisha maradhi ya homa. Kwa mfano corona pia inasababisha homa kabla iteremke kwenye mapafu ndio sasa isababishe pneumonia. Kwa hivyo corona sio pneumonia, na sijui kama wanaelewa tofauti. Corona inaweza kusababisha pneumonia, lakini pia inaweza isisababishe pneumonia. Na vijidudu vingine, bakteria tofauti tofauti, virusi tofauti tofauti, hata TB, kifua kikuu kinasababisha maradhi ambayo sio pneumonia, lakini pia zinaweza kusababisha pneumonia. Inaweza kusababisha homa ya ubongo, meningitis, inaweza kusababisha homa ya kifua, inaweza kusababisha na homa tu ya kawaida bila kusababisha pneumonia.
Aha. Daktari, nikirudi kwako Daktari Salim Hussein, tunafahamu kwamba sana sana hata kwa takwimu tukiangalia tunaona kwamba tunaangazia sana pneumonia miongoni mwa watoto wadogo, hususan hawa watoto wa umri wa miaka 5 kwenda chini. Kidogo pneumonia miongoni mwa watu wazima hapa hatujaipa kipaumbele, ni kwa nini?
Kawaida watu wazima ambao si wa umri wa juu sana, tuseme wale wazee, huwa wako na kinga ya kutosha. Si kusema pengine hawapati maambukizi, wanapata maambukizi, lakini mwili wao unaweza kujimudu na haya magonjwa na akaweza kupigana nayo na akaondosha na yasisababishe pneumonia. Lakini tunajua hata kwa watu wazima kunakuwa na wakati mwingine ambapo wakiwa na hali tofauti wanaweza kupata pneumonia. Kwa mfano, wakiwa na magonjwa sugu kama vile saratani, wakiwa na ugonjwa wa kisukari, wanaweza kupata pneumonia kwa njia rahisi. Na pia tunajua hata kama ni watu wazima na pia kwa watoto, ikiwa watu hawapati lishe bora na mwili wako hupati madini ya kutosha, mwili wako unakuwa hauna kinga ya kutosha, na pia unaweza kupata pneumonia. Kwa hivyo kwa watu wazima ambao hawana magonjwa mengine, afya yao ni njema, inakuwa ni vigumu wao kupata ugonjwa wa pneumonia. Lakini kwa wale ni watu wazee, kwa sababu kinga yao pia inaanza kuwa ya chini, inaanza kudhoofika. Pia tunajua kwamba watu wazima zaidi pia wanapata ugonjwa wa pneumonia. Ndio utaona katika kupatiana chanjo, tunapatiana sana chanjo hii ya pneumococcus 10 zaidi kwa watoto, lakini pia kwa watu wazima wale ni wazee, hasa wakiwa na magonjwa mengine, pia tunahimiza wapate, sababu tunaona inawasaidia kuzuia kupata ugonjwa wa pneumonia.
Naam, tunapomalizia kauli za mwisho mwisho, tunaona kwamba magonjwa mengine kama vile malaria, tulikuwa tukiangalia takwimu pale, tunaona inasababisha vifo miongoni mwa watoto kwa 4% hivi, virusi vya HIV 4%, pneumonia ingali inaongoza. Inamaanisha kwamba tunapoelekea kuadhimisha hii siku ya Ijumaa, kidogo hatujayapa haya maradhi kipaumbele, kidogo vita hivi tunafaa kuvipiga jeki zaidi, ama inamaanisha nini kwamba tunaweza maliza hivi vita?
Ndio kwa sababu kukaanzishwa ili huu mkataba ambao ulitiwa sahihi mwaka jana, mkataba ambao unaitwa Stop Pneumonia by 2030.
Naam.
Sasa ni kwa sababu hizi hizi ambazo changamoto kama unavyozitaja kwamba pneumonia haijapewa kipaumbele. Kutibu pneumonia na kuweza kujua kama mtoto ako na pneumonia hana pneumonia ni kitu rahisi, si kitu kigumu. Testi labda upigwe tu picha moja mara moja, uende daktari, daktari aweke kile kifaa, asikilize kifua, Aweze kusema kama uko na pneumonia au huna pneumonia. Na matibabu yake pia ni rahisi, ni kupewa tu antibiotics ambayo itaweza kusaidia na mgonjwa anaweza kupona. Mara nyingi wagonjwa hupona, lakini sasa kuna changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo ni pingamizi za watu kujipeleka hospitali na kuweza kupata usaidizi hospitali. Mara nyingi watu hujaribu kujitibu wenyewe, aidha kwa matibabu ya kienyeji au pia dawa za kununua kwenye chemist na kuweza kumeza wenyewe, na hizo pia inaweza kuleta matatizo kidogo. Na sasa ndio maana huu mkataba ambao ulitiwa saini na Kenya mwaka jana, yes, ndio umuhimu wake au lengo lake ni kuhamasisha umma waweze kuweza kufikiria na kuweza kujitolea na kuweza kupaumbele pneumonia wakati kukiwa na wasiwasi kwamba labda mtoto ako na pneumonia, hana pneumonia.
Ukimalizia. Hai. Hussein, sekunde 30 nimeambiwa nifunge, maliza.
Mimi tu ningesema ni kweli tupe kipaumbele ugonjwa wa homa ya mapafu kwa sababu tunaona inasababisha maafa zaidi ya ugonjwa wa malaria, ugonjwa wa ukambi na ugonjwa wa ukimwi zikiwekwa pamoja. Kwa hivyo mimi tutie zaidi nguvu, na la zaidi tena la muhimu sana ni kwamba tupe nguvu hii afya ya msingi, kwa sababu tumeona magonjwa mengi yanaweza kutibika kwa kuzuiwa. Shukrani.
Asante sana. Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni Daktari Salim Hussein. Huyu ni daktari kutoka idara ya kimsingi ama idara ya utunzi wa afya ya msingi kutoka Wizara ya Afya, na hapa studioni nimekuwa na Daktari Salim Masud, mtaalamu wa masuala ya homa ya mapafu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, nitakuwa nampisha mwenzangu Mary Atoli na taarifa za KTN leo. Shukran sana kwa muda wako. Usiku mwanana. Kwaheri.